Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nimepima uzito salama, niko fresh. Na pia nacha kuomba Mwenyezi Mungu, naomba kesho nifike salama pia nionyeshe mchezo mzuri. Sina mengi ya kuongea kwa sababu leo nimemaliza, kwa hiyo bado nadaiwa bado kesho. Kwa hiyo kesho ndo nitaonyesha, sababu sitaki kuongea sana.
Mashabiki kwamba hiyo tarehe 28 siku ya kesho kwamba waje kumwokota Haidari, waje na nini, lakini itakuwa vipi mashabiki na wapenzi wa soka?
Kwa sababu sitaki kuongea sana. Sawa.
Msanii wako ametamba sana, anasema kesho utakwenda kukiona. Una lipi la kumwambia?
Yule mimi kwangu ni brother, na yeye hata mwenyewe akiwa anahojiwa ananiita mdogo wangu. Kwa hiyo mimi sina mambo mengi ya kuongea kwa sababu yeye ni mkubwa. Ana haki ya kuongea, mimi sina haki ya kuongea kwake. Ila mimi kesho ndo nitaonyesha nidhamu yangu pale kwenye ringi kwamba yeye kaongea, ila mimi nitaonyesha nidhamu yangu kwenye ringi pale ambapo nitapocheza itajulikana pale.
Unahisi kwa nini mpinzani wako anawalilia sana marefali na watu ambao wana majaji ambao wako yeye ana shida na ushindi wako ambao umekuwa ukiupata?
Cha kwanza lazima ongee hivyo, lazima ongee hivyo ajiami kwanza, kwa sababu mimi pia nimejiandaa na yeye pia akajiandaa. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba nimzoee anachoongea chochote. Ila ninachoomba mimi Mwenyezi Mungu kesho waje yeye anajua. Na mechi zangu zote hakuna nilobeba hata moja. Kwa hiyo lazima yeye mwenyewe lazima aongee anachojua yeye anachoona. Ila mimi kesho nachoomba Mwenyezi Mungu nifike salama, nimeandaliwa na mzee wangu freshi na watu walionisimamia makocha zangu wote na mdhamini wangu Double M pia. Napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, naomba kesho nifike salama, nionyeshe mchezo mzuri na nimalize salama. Asante.